Kwa muda sasa serikali imekuwa ikifanya kila jitihada kupambana na biashara ya uuzaji wa pombe haramu inayouziwa wapenda mvinyo bila wao kujua.
Toka wapi? Eh? Niache.
Operesheni hii katika eneo la kifahari la Kandara, kaunti ya Murang'a, iliwawezesha maafisa wa usalama kupata kiasi kikubwa cha pombe haramu, ikiashiria taswira ambayo huenda imeenea katika maeneo mengine nchini. Kulingana na polisi, biashara hii imeshamiri kwa sababu ina faida ya haraka.
It is a healthy hazard to our people within nationwide. We can call it nationwide because this product is being distributed nationwide.
Hapa Nairobi, katika eneo la viwandani, biashara hiyo si geni. Wanaoendelesha biashara hiyo wanadaiwa kutoroka baada ya kupata fununu kwamba polisi walikuwa wakipanga kufika eneo hilo. Ndani ya chumba hiki kuna chupa na vifuniko vilivyotapakaa kote, thibitisho halisi kwamba biashara hiyo haramu imekita mizizi hapa. Katika chumba cha pili ndipo ambapo chupa hizo huoshwa, lakini suala la usafi halizingatiwi. Kulingana na shirika la kudhibiti bidhaa KEBS, kampuni hiyo ilikuwa imepata kibali cha kuuza bidhaa tofauti, lakini ikaanza kujihusisha na biashara hii haramu.
In most cases, consumers may not be aware of what they are buying, but they should actually report any suspicion of any particular product that they are buying but they are not sure.
Kulingana na Ongindi, pombe inayofaa kutumiwa na mtu ni ile iliyotengenezwa kwa kutumia ethanol. Tunakutana na mwanaume mmoja ambaye ameshiriki pombe haramu na anatuelezea masaibu yake.
Wanaita sumu kwa sababu ya makali yake. Wanaita sumu kwa sababu ya makali yake. The moment ukichukua chupa moja ama mbili, unakuta kwamba huyu mtu amekuwa out.
Kulingana na wenye mabaa, vileo vingi vinavyoigwa ni kama vile Viceroy, Jameson, Gilbey's na Richot. Na je, mmoja atajua vipi pombe anayobugia sio sawa?
The way the label is appearing, what I'm seeing is a label with faded features. Huh? Huh? Then as a consumer, you have to suspect that this product may not be genuine.
Na kama wahenga walivyonena, kinga ni bora kuliko tiba. Basi jukumu ni kwako unayependa mvinyo kuhakikisha kuwa kile unapofungua chupa yako iko sawa, na pia ni vyema kujua eneo unalopata mvinyo wako. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.